Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
RC Makalla arusha kijembe Chadema suala zima la ruzuku. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amemrushia kijembe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuwa hana sifa za kimaadili kudai uwazi katika mikataba kati ya serikali na wawekezaji kwa sababu yeye na chama chake nao hawaweki wazi mambo yao. Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amemrushia kijembe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuwa hana sifa za kimaadili kudai uwazi katika mikataba kati ya serikali na wawekezaji kwa sababu yeye na chama chake nao hawaweki wazi mambo yao. Akitumia fursa ya kutoa salamu wakati ya hafla ya uzinduzi wa tamasha la ngoma za asili za jamii ya Wasukuma maarufu kama Bulabo katika viwanja vya Red Cross eneo la Kisesa wilayani Magu Juni, Makalla amedai awali Chadema kupitia viongozi wake waliutangazia umma msimamo wa kupokea ruzuku, lakini chama hicho kimeanza kupokea fedha hizo kimya kimya. Kuna watu akiwemo Mbowe wanakosoa Rais Samia Suluhu Hassan na bandari, lakini yeye hata hasemi kama ameanza kupokea ruzuku. Wewe rais umempelekea mkataba bungeni na bado anasema imekuwa siri, lakini yeye Mbowe ameweka mfukoni shilingi bilioni 2 za ruzuku na hataki kusema ameanza kuzipokea. Sasa nani mwenye uwazi kati ya Rais Samia na yeye, amesema Makalla akirusha kijembe. Na kijembe hicho cha Makalla, ambaye ni miongoni mwa wanasiasa waliokulia ndani ya jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM UVCC, imelenga kuhusisha kauli ya Mbowe ya Juni tarehe 7 mwaka 2023 aliyoitoa kupitia mtandao wa Clubhouse juu ya wasiwasi wa umma kuhusu mkataba wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya kimataifa huduma za bandari Dubai Port World DPW kutoka Dubai ya uwekezaji katika huduma za bandari hapa nchini. Mbowe alitoa maoni hayo akiwa nchini Ujerumani ambapo aliomba serikali kuweka wazi mkataba huo na kufafanua baadhi ya maeneo kuondoa wasiwasi ulioibuka baada ya suala hilo kufahamika. Ingawa RC Makalla anadai Mbowe na chama chake wamekaa kimya kuhusu suala la kuanza kupokea ruzuku, baadhi ya viongozi wa Chadema wamewahi kukaririwa na gazeti la Mwananchi wakithibitisha kuanza kupokea ruzuku baadhi ya muafaka wa kisiasa uliohusisha vyama vya kisiasa hapa nchini. Mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Chadema sio tu ilitangaza msimamo wa kutoyatambua matokeo kutokana na madai ya kukiukwa kwa sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, bali pia chama hicho kikuu cha upinzani kiligoma kupokea ruzuku kutoka serikalini inayotolewa kwa vyama vya siasa kutegemeana na idadi ya madiwani, wabunge na kura zilizovuna. Hata hivyo, chama hicho kimeanza kupokea ruzuku hiyo baada ya muafaka wa kisiasa uliotokana na maridhiano yaliyopatikana baada ya mazungumzo kati ya viongozi wa vyama vya kisiasa vya upinzani na chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Katika majadiliano hayo, viongozi wa Chadema wakiongozwa na Mbowe mwenyewe walifanya vikao kadhaa vya muafaka kati yao na wenzao wa CCM walioongozwa na makamu mwenyekiti Bara Abdulrahman Kinana. Rais Samia Suluhu Hassan pia alishiriki baadhi ya vikao hivyo. Ni Taarifa kutoka kule Mwanza ambako mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amemrushia kijembe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuwa hana sifa za kimaadili kudai uwazi katika mikataba kati ya serikali na wawekezaji kwa sababu yeye na chama chake nao hawaweki uwazi mambo yao.